Matanga yapo vipi?
Natoa maelezo.
Sema muona kwamba yapo, muona?
Siharuhusiwi mtu kukaa kwa siku 3 sehemu ya matanga au nyinyi.
Hii tuseme matanga.
Sasa
Kwa hiyo matanga mwanamke ambaye amefiwa na mume ni miezi 4 na siku 10. Matanga ya mwanamke ambaye amefiwa na mume ilikuwa ni miezi 4 na siku 10.
Maana natoa maelezo, sizungumze mfanye siku 3.
Kwa sababu suala la mwanamke kukaa kutokujipamba au mtu kukaa kwa kutokujipamba ni mamoja, yuko katika nyumba ambayo pamefiwa au yuko nyumbani kwake. Sheria imekataza ili kwamba isizidi siku 3. Haya masala ya ahlul mayit kukusanyika wakakaa sehemu moja wakawa wanapikisha chakula wanakula, yani hakuna udhuru wowote. Mathalan, kwa mfano, labda mtu anaweza akaja kuja kufuata msiba, pengine alikufa ni baba yake, kaka yake, dada yake au mama au nani, ametoka mbali. Si rahisi kwamba siku hiyo akija siku hiyo aondoke, kwa kuwa anakotoka na hali zilivyo, anaweza kukaa siku 2, 5, ngapi. Sheria haijamkataza kwao pale, na kama mko wengi ndio tutaleta ndani, ndio tutalala chini, ni ndugu, mko hapa ndio nyumbani kwenu. Tunasema bidhaa hii, lakini sasa ile kitendo cha watu kukusanyika, wanakuja pale taazia, mnakaa nao, mnakula, mnafanya hivi siku 3, na kulala nje, hairuhusiwi kulala ndani, tulala vipi kitandani au uogi. Ili ni katika mambo yasiyofaa.
Basi alikuwepo lile nilikimbia.
Istawsu bin-nisa'i khaira, istawsu bin-nisa'i khaira, shikamaneni na wasia wa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa wanawake kwa kheri.
Napiga.
Kwa hiyo masala inafika mwanamke mtu namna jana tulizungumza nadhani, mtu alivyokuwa na gubu au alivyokuwa mkali wa kupiga mpaka kiasi ambacho mke hawezi kuhimili tena kwa namna anavyopigwa, maana anapiga kisawasawa, kitu kidogo kashapiga mwanamke, na hali ya kuwa kuna hatua. Hatua ya tatu ni kupiga, sio? Asemaje Allah tabaraka wa taala katika sura An-Nisa, wallati takhafuna nushuzahun fa'idhuhun wahjuruhunna fil madaji wadribuhun. Mambo matatu, jambo la tatu. Na wale ambao mnaogopea unashiza wao, yani kule kutoka katika taa, fa'idhuhun, wapeni mawaidha, muwakanye kwamba jambo hili silitaki, jambo hili ikariri kwake, muongoze, mpe mawaidha hivyo. Hasikii sasa, haelewi kabisa kile unachomwambia, leo tufanye hivi, usifanye hivi, kesho afanye. Basi wahameni. Sasa hili litafaa zaidi watu wenye taaddud. Ndio hikma ya watu kuwa na mke zaidi ya mmoja. Na sio majazana maneno, kuna hikma hii pia. Weka jambo lake pembeni, unamuhama katika malazi. Sasa ukiwa na mke mmoja ukimuhama, kwa wahjuruhunna fil madaji, wahameni katika malazi. Kisha ndio wadribuhunna, wapigeni, lakini dharba ambayo Mtume amefasiri dharban ghaira mubarrih, kipigo ambacho hakijeruhi. Ukampiga ukamvimbisha uso, ukamvimbisha mdomo, ukamvunja mkono. Mwanamke hapigwi namna hiyo, si sawa. Na mwanamke akishaonyesha utiifu, basi msitafute namna za kutaka kuwadhuru. Kwa hiyo mtu atakana awe na upole na hikma katika kuishi na ahli yake. Kweli kuna wanawake ni wakorofi, haya yapo, lakini ndio maana watu wakaambiwa wanapotaka kuoa wachague wake wa kuoa. Kileo mwanamke kitishio kupiga, akupiga wewe kweli. Sasa ulimtafuta nini? Mfano, au wewe ukizungumza neno moja, yeye kashazungumza 20. Tena zungumza taratibu, yeye tayari kashazungumza, watu wote wasikia, ili ukome mara nyingine. Usimfuate fate na maneno. Kwa nini unamfuata fate? Na wanawake wa aina hii huwezi kuona uzuri nyumba yako kama ikiwa mwanamke katika aina hii. Uzuri ni watu wakaa wakaambizana wakasikilizana, Mume asema kama mume, na mke anakaa anasikiliza, ana hoja yake, atasema hivyo hivyo, mazungumza nyinyi wenyewe mpaka mafika hatima. Si kwamba watu hawagombani, hawakosani, watu wakosana, lakini wakakaa wakayazungumza. Hii mwanamke wa aina hiyo, maneno mpaka majirani, watu wengine wanasikia magombano, kutukana, si sawa, si jambo la sawa kabisa, na wala huyo hakufai katika ndoa yako. Na kadhalika mwanamume mwenye tabia hiyo hafai. Kasema mwanamume mwenye masimango, manyanyaso, kashfa kwa mke hafai huyo. Kwa afaa kuishi peke yake au atafute mtu mfano wake amuone, si kufu wa huyu. Sasa mtu apige mpaka imekuwa mwanamke anakuwa hana nafasi tena ya kuweza kuishi, basi awaite watu wake, aite ndugu zake, jamaa zake, kama ni baba, mjomba au nani, au ala aqal yule mshenga ambaye amekwenda kuposa kwao, au mtu ambaye anaweza kulisimamia jambo hili. Basi watu wazungumze, na kama mwanamke anataka kuachwa, basi mwanamume akitaka kufanya, mwanamke akitaka kufanya khul'u, basi mwanamume akubali khul'u hiyo. Hataki mwanamume kufanya kurudishiwa mahari yake, basi itumike njia ya kiserikali, alazimishwe. Maadamu mwanamke hataki tena ndoa, khalas, imma umpe talaka au afanye khul'u. Imma umpe talaka kwa sababu hakutaki tena, basi mpe talaka yake au khul'u, enda kufanya khul'u, urudishiwe mahari yako, khalas. Kama wadaiwa basi utajilipa mwenyewe huko, sio daiwa bwana. Lakini masala wanawake kukimbia kwenye nyumba zao wakawacha waume wakasafiri masafa marefu, hili si jambo la sawa sawa. Lakini na wanaume nao wawe na huruma na wanawake katika ndoa zao, na vile utakavyoishi wewe mwenyewe maisha yako ndivyo utakavyoyatengeneza. Ukitaka mwanamke awe juu yako, wewe uwe chini, itakuwa hivyo, kwa sababu kila mmoja hutafuta ukubwa. Hata mtoto mdogo atakakuwa juu ya baba yake. Ukiitoa fursa hiyo, mtoto atakuwa juu yako. Sasa hata mwanamke pengine kulingana kimaarifa, au pengine yeye ana akili zaidi kushinda wewe, na ajua kwamba huyu mimi anipate kiakili na maarifa, ajua hivyo, mbona yuko juu yangu, atafuta upenyo wewe, yeye awe juu. Ukiutoa tu upenyo huu, basi ushakwisha. Ndio hivyo, arrijalu qawwamuna ala nisa. Si kwamba mwanamke afanye vile anavyotaka yeye, bali jambo liende kwa mwongozo wa mwanamme, au washauriane katika jambo, katika mambo ya kifamilia, kwamba tutafanya hivi, tutafanya hivi, sawa sawa, lakini si vile anavyotaka yeye, kwamba kila kitu wewe kuja pale wagombeshwa kweli kweli, wewe huna la kusema. Wakutana mara nyingine za kugombeshwa mbele ya watoto, ukafanywa kileo kama huyu mtoto mdogo huyu, huna maana kabisa. Kwa vile unavyojiweka hata wewe. Wewe simamia masuhulia yako, kuwa mume, kun rajulan. Lakini pamoja na hayo haina maana kwamba ule urujula sasa ni kupiga, kwamba lazima utie adabu upige ndio onekane. La, si hivyo. Mimi sikumbuki katika kusoma kwangu vitabu hivi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kupiga hata siku moja, kwamba kapiga mwanamke sasa apige akakasirishwa, pamoja na kwamba aya imekuja kutoa nafasi. Kwa hiyo watu wasome muongozo huu, waangalie, wafuate, watu waishi vizuri na ahli zao. Jambo haliwezekani, waona kwamba kila unapokwenda na huyu mwanamke, mimi huyu hanifai mimi, mwache, mpe talaka basi. Waona kwamba kila ninapokwenda mimi sitamtimizia huyu haki yake kwa hivi alivyo au kwa hivi tulivyo, basi mpe talaka. Usitafute namna ya kwanza kumsimanga na kumnyanyasa au kuumia wewe, wala hujali, mpe talaka khalas. Allah atamjalia khairi na wewe Allah atakujalia khairi. Na